HEZBOLLAH bado ni tishio, waishambulia Israel kwa mabomu ya ballistic. Shambulio la leo la Hezbollah, mara ya kwanza kundi hilo lililenga Tel Aviv kwa kombora, linaweza kuwa ujumbe kwa Israel kwamba wanaweza kuwa wamedhoofika, lakini wanasalia kuwa tishio. Kundi hilo limekumbwa na wimbi la mashambulizi ambalo haijawahi kushuhudiwa, ambalo liliharibu kabisa uwezo wake wa kufanya kazi, lakini halijazuia uwezo wake wa kupigana. Wiki iliyopita shambulio dhidi ya vifaa vya mawasiliano na simu za upepo zilipunguza mawasiliano yao, kisha shambulio la anga kwenye ngome yake ya Dahiyeh kusini mwa Beirut ambalo kimsingi lilimaliza safu ya kamandi ya kitengo chake kikuu cha mapigano, kikosi cha Radwan. Na siku ya Jumatatu, kampeni kali na iliyoenea ya anga ikilenga maeneo ya kufyatua roketi na maeneo ya kuhifadhi silaha. Mashambulizi hayo ya anga yamesababisha vifo vya takribani watu 500 wakiwemo raia wengi. Waziri wa afya wa Lebanon amesema ilikuwa ni siku mbaya zaidi nchini Lebanon tangu kumalizika kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe kwenye miaka ya 90. Hezbollah imesalia kuwa na msimamo mkali ikiapa kuendelea na mashambulizi yake huku kukiwa na uvumi kwamba mkakati wa Israel unaweza kujumuisha uvamizi wa ardhi ya kusini mwa Lebanon, kuunda eneo la amani, kuharibu miundombinu yake na kuwasukuma wapiganaji mbali na mpaka. Wakati huo maelfu bado wako kwenye harakati wakielekea kaskazini kutafuta usalama. Matisha mwanangu.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako, karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752 68 12 91.